Hii ni picha ambayo imekuwa kizagaa sana kwenye mitandao ya kijamii na watu wakiwa wanazungumza mengi sana.
Ni mzuri kiaina yake kwa sababu timu zote zimecheza. Azam amecheza, sisi tumecheza.
Unajua, wiki moja iliyopita kulikuwa na story ya ile story ya Maulid Kitenge kurudi
Makosa ya mchezaji moja moja ndio ametuadhibu sisi.
Imeonekana msimu huu Azam anakuweza sasa, yaani anaingia kwenye pitch ana uhakika kupata matokeo mbele ya Simba.
Wasafi pamoja na Gerard Muhando ambaye alikuwa mtangazaji wa EFM, wameenda Wasafi. Sasa kulikuwa na kama beef fulani ya Majizo pamoja na Diamond Platnumz.
Amna, yani unajua kila mchezo unaweza leo umeingia hivi ukategemea hichi, lakini ni kama bahati kwao tu, kwa sababu unaweza ukajitahidi, ila kama bahati haijao upande wako unafungwa.
Majizo tunafahamu ni mmiliki wa EFM, lakini Diamond Platnumz ni mmiliki wa Wasafi TV pamoja na Wasafi FM.
Wamecheza uzembe wa kipa wetu na beki zetu ndo tumefungwa.
Sasa aliwachukua watangazaji wawili, lakini kwa upande wa Majizo akaamua kucheza moja matata sana ambayo ilienda mjini sana, watu wakawa wanaizungumzia, akaenda kumchukua Masanja ambaye alikuwa Wasafi, akamchukua akampeleka kwake ambaye ni kwake ambako ni EFM.
Tumeona eneo la katikati Isa Ndala, James Akamiko, Chama hakuonekana kabisa. Goli Prince Dube ambaye alikufunga msimu huu huu ndani ya ligi kuu imeonekana anawatawala hivi sasa. Unadhani Simba eneo gani hii leo lilikuwa dhaifu, Azam ilikuwa bora zaidi?
Sasa hivi kuna picha ambayo unaiona hiyo ya Diamond Platnumz akiwa kwenye pikipiki, lakini Majizo akiwa kwenye gari.
Eneo letu tuliokosea ni kwenye kipa tu. Goalkeeper bado mchanga. Yani umeona hata ile movement ya goli la pili, beki alikuwa ashamtoa.
Ile klipu ya Majizo, Majizo alikuwa ameendesha pikipiki hiyo hiyo ambayo unaiona hapo, lakini kwenye ile klipu kuna picha, kuna sehemu ambayo Diamond Platnumz anaonekana yuko kwenye gari kama ambavyo
Yani forward alishatolewa nje ya box. Ina maisha kipa aliforce kwenda, afu ana uhakika kwa kile ule mpira ataufikia. Sasa yeye ndo katuadhibu. Lakini mpira watu wamejitahidi, tumecheza.
Wewe unadhani hii leo matokeo yenyewe leo kupata kufungwa na Azam ni ubora wa mchezaji mmoja mmoja wa Azam au labda Kali Ongala kocha wa Azam alikuwa bora zaidi ya Robertinho?
unamuona hapo Majizo amevaa kanzu na nini hivyo. Sasa hii ni picha ambayo inasambaa sana. Sasa watu wanajiuliza kwamba je, ni picha halisia ambayo labda Diamond Platnumz amechukua pikipiki ile ile, sababu kuna taarifa zingine kwamba kuna mtangazaji mwingine ambaye watatu ambaye inasemekana kama sio Oscar Oscar basi ni Bidazan ambao pia wameacha kazi kule EFM.
Hamna, ni makosa mchezaji mmoja mmoja ametuadhibu. Kwa sababu kama katikati tulijitahidi kucheza, unaona nafasi anapata Chama anatishia, kipa wao alijitahidi.
So ni picha ambayo inasambaa sana, watu wanajiuliza kwamba ni kweli ile pikipiki amechukua Diamond Platnumz ama vipi?
Kipa katishiwa kaenda upande, ila kamtishia Chama kaenda upande huu, afu kipa karudi kaudaka.
Hakuna mtu ambaye anafahamu, lakini ni amebaki masaa machache tu kutangazwa kwa huyo mtu watatu ambaye
Yani nafasi tumetengeneza nafasi nyingi tumekosa, ila wao wamepata nafasi chache wamezitumia.
Nafasi si chini ya nafasi tatu.
amechukuliwa na Diamond Platnumz ambaye alikuwa ni mfanyikazi wa EFM.
Jean Othos Baleke anakosa nafasi ya wazi.
Sasa tusubiri tuone ni nani ambaye atakuwa amejiunga na Wasafi kati ya Bidadan pamoja na Oscar Oscar.
Kibu Dennis Prosper naye pia anakosa nafasi ya wazi. Hii inachagizwa na umakini wa leo, Simba walikuwa hawapo mchezoni.
Fahamu tu kwamba tayari Majizo ameweza kuwaaga wawili hao, yani Oscar Oscar pamoja na Bidadan, amethibitisha kwamba wameacha kazi EFM.
Yani hata nafasi zilizopatikana sio direct chance ambazo mtu unaweza kumlaumu kwa wewe umekosa kama ile ya Kibnensi ile kwanza ilikuwa offside. Refa tu kwanza kuona ile ilikuwa offside, lakini Baleke hajapata chance ambayo unaweza kumlaumu kwa akashindwa kufunga, hamna. Ila wao Azam wamejitahidi kwa sababu Azam kwenye principle wao kwanza ni timu ambayo inaweza kujilinda. Wakiamua kujilinda wanajilinda kweli. Na jinsi walivyopata goli la pili, mechi tukajitahidi kuwafungua, tumewafungua, lakini wao wamerudi wote. Kosa timu ambayo ishapata matokeo, wewe unahitaji usawazishe yale matokeo, alafu amerudi wote, alafu dakika zenyewe zimebaki chache, inakuwa ngumu.
Azam anaenda fainali, haieleweki mpaka hivi sasa anaenda kukutana na nani. Wewe binafsi unavyomuona Azam baada ya kukufunga hii leo, unampa nafasi gani Azam kwenye fainali?
Mechi approach ya leo alivyocheza Azam na mechi itakayofuata itakuwa tofauti, kwa sababu timu unakutana na timu mbili tofauti. Mchezaji wa Simba na mchezaji wa timu nyingine ni tofauti. Kwa hiyo anaweza leo kapata nafasi kwa sababu Simba ni timu ambayo inakuruhusu kucheza na mimi nicheze. Lakini unaweza kukutana na timu ambayo nayo battle, physical battle zile wanakutana wachezaji kwa wachezaji, kwa hiyo mpira unakuwa mgumu. Anaweza akakutana na Singida, akutana na Yanga, ila mchezo unatofautiana. Mechi alivyocheza huku na mechi atakayocheza kule itakuwa tofauti.
Mchezo uliopita dhidi ya Namungo, kocha Robertinho kuna baadhi ya nyota aliweka nje kwa lengo la minajili kuja kuwatumia katika mchezo huu. Njia zake na mbinu zake zimegonga mwamba. Una nini cha kumwambia mwekezaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Mohamed Dewji kwenye kikosi cha Simba? Unadhani madhaifu yapo wapi na wapi?
Sisi tuna kazi ya kufanya, kikosi chetu bado, yani tuna mapungufu ya kila eneo. Goalkeeper, kwa sababu kama tulikuwa na goalkeeper wetu namba 1 kaumia, goalkeeper namba 2. Goalkeeper anacheza yani bado inaonekana bado ana ile, kwa sababu goalkeeper namba 1 anacheza mechi nyingi, wale wengine hawapati mechi. Kwa hiyo unakuta ile physical ya mechi ya kila siku hana. Kwa hiyo unakuta akicheza unakuta kosa kidogo kazibiwa. Yani makosa hivyo hivyo madogo madogo kama beki. Yani Onyango anakosea sawa. Ila sasa hatuna beki wa kumweka Onyango nje. Tunamweka nani? Hatuna.
Kennedy Juma pale, Mohamed Ouattara.
Kennedy bado, Kennedy ni mzito. Yani Onyango, ndio maana umeona Onyango kila sehemu yupo. Huku yupo, huku yupo, huku yupo. Ina maisha anacheza sana, anachoka na anakuwa sasa watu wanamfuata yule yule kwa sababu wanaenda kila eneo, kwa hiyo atachoka. Kwa hiyo wanamtumia, wanamfuata, wakimpelekea pressure anakosea. Lakini anajitahidi. Beki pale inabidi tafute, tafuta winga. Hatuna winga ambayo inajua kuforce, yani kimbiza.
Pape Ousmane Sakho yuko pale. Banda yuko pale.
Sako ni mchezaji wa mechi moja moja, anaweza leo akawaka, kesho akawaka. Yani ana ile constant ya kucheza kila siku. Anaweza leo akacheza vizuri, kesho akavurunda. Kwa hiyo tunatafuta winga wale wako Wa kupeleka mashambulizi. Hatuna, inabidi tutafute na namba 6. Kwa sababu Kanuti ni mchezaji ambaye anajitahidi sawa, anacheza, lakini yule ni kadi mkononi. Anaweza yani kila ikipita hata mechi bila kupata kadi inakuwa unasema alhamdulillah. Kwa hiyo inabidi tutafute namba 6 ambayo anaweza. Ndio hivyo, ndio maana nakwambia yani ni mchezaji ambaye hauwezi kumtegemea ile 100% kwa sababu unaweza leo kacheza akakosa kadi, ila mechi tatu mfululizo anaweza kapata kadi. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye hauwezi kumtegemea sana, lakini mchezaji muhimu. Kwa hiyo sisi tuna maeneo kwenye goalkeeper, tuna kwenye defender pale na winga, tunabidi tutafute winga ambao ana force sana na namba 6 tu pale basi.
Mchezo wa leo ukiambiwa umtafute ama umteue man of the match kwa mchezo huu wa leo unampa nani?
Man of the match ya leo kwa Simba,
Mchezo wote kiujumla,
yani kwa mchezo wote. Alioamua goli la mwisho ndo man of the match kwa kila mchezo.
Nipo na mzee wangu hapa, mzee wangu.